Kama kawaida tunaendelea na hii hapa fahari yako Alobo Vibes TV. Kuna mapenzi yanazaliwa kimya na mengine yanazaliwa mbele ya kamera. Leo tunakaa na mwana Balenciaga baada ya Tina Bell kusema hadharani nampenda na tayari nimefika mbali. Swali ni moja tu, ni mapenzi ya pande mbili au moyo wa upande mmoja? Fuatilia full exclusive, mtangazaji wako Tommy. Mambo vipi shehe?
Mkaa shwari, mshukuru Mungu.
Endeleaje? Familia ikoje? Okay.
Yeah.
Bwana Balenciaga, kuna siku chache ambazo zilipita Tina Bell alijitokeza hadharani akisema yupo kwenye mahusiano ya mapenzi na wewe. Vipi, tuambie.
Yeah, sema ipo right sana, imekaa sana. Nimeona interview tukasema, ya ndio hivyo, sema Valentine mimi natoka naye pale.
Unatoka naye.
Yeah, natoka naye.
Vipi kwanza kauli hiyo ulichukuliaje baada ya kuweka hadharani?
Asema ni kitu ambacho yaani kitu ambacho kiko serious. Kwa lazima hata akisema hadharani, yani na kusema maana ni kitu kiko serious sana. Unajua?
Okay.
Eh.
Na vipi kwa sasa hali ya moyo wako ikoje shehe?
Ah, ni fresh tu maana naishi na bebe mzuri, mtu mwenye muonekano wa Kinyamwezi nini kama mimi.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo tu, tunashukuru Mungu tunaenda mzee wangu.
Okay, na ni vipi, nitauliza ni swali la uzushi. Je, upo single, upo kwenye mahusiano au bado una tafakari?
Bro, sipo single. Shaona mtoto amesema kwamba sijui anatoka na Balenciaga.
Okay.
Balenciaga anatoka na Tina Bell. Kwa hiyo tuko naye.
Upo naye.
Sipo single mzee wangu.
Okay, Tina Bell amesema anakupenda sana, tayari amefika mbali kihisia. Wewe kama mwanaume na msanii, hilo linakugusa vipi?
Tina niwape kodi. Niwape kodi.
Kodi she
Tina ule ni future wife. Sio leo?
future wife.
Future wife mzee wangu. Yeah.
Hivyo ni. Alikuwaje mlipokutana?
Ishi na kodi tu hivyo, sema tu kama hicho.
Hivyo hivyo tuelewe. Je, kuna uhusiano wowote wa kimapenzi uliopo au uliowahi kuwepo kati yako na Tina Bell au ni urafiki uliotafsiriwa tofauti kwa mitazamo yetu kuachana na wewe?
Kuna kauli inasema kwamba kwangu mimi, kuna kauli ambayo inasema Tina ni mwanamke wangu ambaye ni darasa la saba, sio hicho kitu.
Darasa la saba.
Darasa la saba mzee wangu. Kwa ni mke, wewe ni mke, future wife kabisa.
Kutoka naye mbali sana.
Kwa yeah, tuko mbali sana.
Okay. Kama kweli kuna mapenzi, je, uko tayari kuyasimamia hadharani hasa kipindi cha Valentine Day?
Yeah, lazima nitoke naye, tumependeza, tumedrip, lazima tuoneshe kitu pale.
Unaaminije kwanza Valentine Day kwako, mtazamo wako na Tina Bell itakuwaje?
Valentine yetu sisi, sio kila mtu, yetu sisi itakuwa kibabe sana mzee wangu.
Sana.
Kibabe sana sana tu. Yeah.
Unahisi kwenye upanguaji wa kapo bora ya mwaka huu itakuwa ni akina nani?
Sijui nani mpinzani kwetu, maana mimi nikidrip kutoka hivi sioni mpinzani mzee wangu.
Okay.
Sioni. Sasa unanijua.
Okay, ni hatari sana. Naelewa kwa kweli. Okay. Una ujumbe gani kwa Tina Bell bila kumuumiza lakini kuweka mambo sawa?
Yeah, niseme tu nampenda, tunapendana. Kwa hiyo tuishi hivyo hivyo tu.
Kwa hivyo ndio ujumbe wako. Wewe kama msanii maarufu, mapenzi yamewahi kukuathiri vipi kwenye kazi zako za muziki?
Yeah, sema hichi kitu kwenye mapenzi mzee wangu kuna vitu vingi sana.
Ya hapa nataka nikusikie kabisa unajieleza, kwa maana kama tunamchanganya sana.
Yeah, kuna vitu vingi sana. Haswa kwa wasanii. Unajua mtu akipenda sometimes kunakuwa vitu vingi sana, maybe vikwazo sana kwenye kazi. Unajua mtu akiwa msanii yoga ni mtu ambaye sometimes na mademu sana kwa au ni tofauti sana, sio?
Okay.
Kwa tofauti sana mademu, unakuwa unaepuka mademu kisa usiharibu kazi. Ile imetokea hivyo, unajua kwenye kupenda tofauti sana.
Yeah.
Unajua kwa Tina mimi nimpenda, tukiwa fanya hivyo tu.
Okay. Na ni vipi kwa hapo ulivyozungumzia mapenzi kwa upande wa msanii, imekuwa siri au kukurudisha nyuma?
Ah, sema kunirudisha nyuma, ila sometimes ilikuwa sio kuinua juu.
Au yalikuinua juu?
Kuna vitu vilizingua zingua, sema tu ni focus na kazi, focus na kazi. Kipindi hicho nilikuwa naogopa sana mapenzi mzee wangu.
Ndio.
Naogopa sana kufanya kazi, afu nino mademu, chumba nini, kwa kuogopa sana. Ila kwa sasa hivi mbona hata Tina ikitokea tu naoa, mbona mwani moja kwa moja naoa, maana nakwambia ni future wife.
Ni future wife, tuko kwenye mipango ikitokea utavaa pale mashera pale, umetingia suti siku hiyo, kali ya mziki inaenda.
Kwa hiyo ni hivyo tu naoa. Naoa. Yeah, na afu kazi ya muziki inaenda tu.
Atapambane pia.
Yeah.
Na ni vipi mashabiki wako wengi wanaamini Balenciaga na moyo mgumu, upande wako kimapenzi watu hawajui ni upi, tuelekeze mwako.
Yeah, wamesema hivyo kwa sababu wananijua nilivyokuwa naishi zamani. Sema kwamba Kuepuka kuishi na mademu kipindi nafanya muziki. Unajua jamaa anafanya kazi ya muziki, anaimba. Oh, sometimes akifanya Balenciaga akifanya hivi, atafeli sana.
Kweli sana.
Wanakuwa wanaamini hivyo, maana ni kitu ambacho sikuwazoesha. Ila kwa sasa hivi nimeanza na Tina. Nimeweka public.
Kwa vipi experience yako ya kipindi kile ambacho ulikuwa unafanya bila demo yoyote ile na sasa hivi unaona iko vipi? Kuna kitu kimepungua au
Kwa sasa hivi naona kama experience imeongezeka. Maana hata kazi si mnaziona.
imeongezeka? Tupe kodi shehe, tuelekeze.
Nipo na Tina afu kazi zinaongezeka mzee wangu.
Ilikuwa kabla kazi zilikuwa zinafanya vizuri, lakini
Nafanya kazi vizuri. Nafanya kazi vizuri kwa sasa hivi, naimba vizuri, naimba sana, na prove kazi. Afu niko na baby. Kwa hiyo tofauti na zamani mzee wangu.
kuna baby. Kwa vipi kwa uelewa wako unahisi labda msanii ambaye anafanya kazi vizuri akichukua mwanamke kukaa naye anafanya kazi tu kama kawaida apungue kitu chochote?
Amna, ni tofauti sana, watu wamepishana. Kuna mtu akifanya kazi anapotea.
Kweli.
Wapo humu wanapotea sana. Wameoa afu wanapotea.
Wapo wengi, that's why nimekuuliza kwa maana wapo wengi sana. Kwa hiyo unaposema kwamba niko naye sasa hivi na kazi machupa yanaenda juu.
Wanapotea. Yeah.
Kwa kazi yako ulivyosema hapo kama vile kuna msanii umemtaji ndani baada ya kusema kwamba wengi wakichukua mke au mazingira toka na demu wanakuwa wanapotea kwenye soka letu hapa la muziki, soko letu.
Yeah, ndio nimesema tumepishana sana watu. So, mimi nafanya kazi ya muziki, kazi nafanya vizuri, supu hapo mtaani supu. Tunafanya kazi na prove views nyingi kwa.
Okay.
Tuna trend alafu tuna bebe. Unaona? Sio kama kina Obio.
Hivyo yani.
Obio amefanya kazi kweli, amedrip, ametoka sana nyuma, sema alivyoa tu amepotea ghafla. Mpaka sasa hivi simsikii Obio.
Yaani changamoto ni hiyo hapo kana
Simsikii. Na yani hivyo tu ameoa akapotea moja kwa moja kwenye game. Moja kwa moja kwenye game.
issue nini sasa unahisi labda ni mke wake toka
Ndio maana nimesema alivooa tu alipotea. Yaani issue hapo ni mke.
mke.
Sometimes maybe angekuwa kama zamani, angekuwa fresh, angefanya kazi.
Ni mke kukataa Obio kufanya kazi au ni baada tu ya Obio kuwa ndo mpaka jukumu?
Hamna majukumu, unajua majukumu mengi nini, akapotea, akampoteza. Hivi hayupo tena kwenye game, hatumjui Obio.
Hatari sana. Okay, tuachane nayo, sio muhimu. Inaweza kaja kaleta kesi hiyo. Kuelekea Valentine Day, upendo kwako una maana gani halisi? Ni maneno, vitendo au uwajibikaji?
Yeah, mimi nafanya vitendo kwenye Valentine. Yeah.
Vitendo. Uwajibikaji ni hamna.
Sema nikifika tu sometimes mimi nikifika pale najua tu Balenciaga amefika, kwa vitendo vinafuatia hatari sana.
Okay.
Yeah.
Lakini vipi kama leo ungepewa nafasi ya kumwambia mwanamke anayekupenda sana ukweli wako bila drama, ungesema nini?
Sio tunampenda, tunapendana. Tabaki kuwa hivyo tu, tunapendana fresh nini, afu ni future wife ndio kitu ambacho ajue sana.
Hivyo ni mwambie sasa watu wamjue hata jina lake, jina lake kidogo tunachanganya.
Anaitwa Tina Belly, jina la Kinyamwezi sana. Tina Belly.
Okay.
Tina Belly, yeah.
Basi sawa, kazi zinaendelea, Valentine Day ipo mbele yetu hapa inakuja. Maneno machache pia kwa wale wote ambao wamejiandaa na Valentine Day.
Yeah, niseme tu Valentine hiyo nzuri kwetu sote. Kila mtu na bebe, asipokuwa na bebe anatoka mtu ambaye anapendana naye, so tamaza, faza, kwa ni hivyo tu. Ila tu sisi kapu yetu ambayo ni pendwa sana. Kwa ta drip, tapendeza, Balenciaga loading coming.
Okay, tulikuwa naye mwenyewe Mnyamwezi Balenciaga, safari yako Alobo Vibes TV kwenye kuelekea Valentine Day.
Yeah.
Kama ulivyosikia bana, dugudugu iliyokuwepo tumemaliza. Tina Belly kweli bana ni mwanetu wa faida, ni shemeji yetu sisi. Balenciaga ni demu wake kama hivyo yani, boom, here we go.